Katika riwaya nyingine atapata mema 100. Waman qatalaha fi dharbati thania, atakayemuua kwa pigo la pili, umemkosa mara ya kwanza ukampata mara ya pili, atapata kadha wa kadha hasana, lakini duna alula, kinyume cha yule wa kwanza aliyepatia, maana atapata mema 50. Wa in qatalaha, akimuua mara ya tatu atapata mema lakini chini yake. Hadithi imepokewa na Imam Muslim na ni hadithi sahihi. Sasa huyu mdudu huyu mara nyingi yuko nyumbani katika majumba yetu. Mdudu huyu ana madhara mwili mzima, lakini zaidi madhara yake yapo katika mkia wake, na ndio maana ukimpiga la kwanza, kinachotikisika zaidi kwa wingi ni nini? Mkia. Ni katika wanyama ambao ameamuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wauawe hata kama ni katika haramu ya Maka. Pale Maka hairuhusiwi kuua mnyama au mdudu zaidi ya huyo, na nge na nyoka wapo wametajwa, na panya na hivi. Sasa mdudu huyu ni katika wale wanaoitwa fuwaisiqa, wadudu wa ovu. Mdudu huyu ana sumu mbaya mpaka akaitwa yeye mwenyewe ni Samu Abras. Ana sumu inayosababisha ugonjwa wa mbalanga, ugonjwa wa ngozi fulani, mtu anakuwa kuna weupe weupe unamtokea hivi. Elewa vizuri. Yaani una ngozi yako kama hivi safi, lakini baada ya muda unaweza ukaona ngozi yako inakuwa kama na weupe hivi, madoa doa hivi. Sasa mdudu yule ana sumu inaitwa Samu Abras, sumu inayosababisha ugonjwa wa mbalanga. Hata katika mikono huku unamuona mtu anakuwa na weupe huyu mdudu huyu. Huyu mdudu ni katika wadudu walio na khiana sana. Ukiacha kwa mfano unga wazi, unga, kwa sababu tumefundishwa katika Uislamu kufunika vyombo. Tumefundishwa katika Uislamu kufunika vyombo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ghatul ina, funikeni vyombo. Ukipika mboga au kuna unga au kuna chumvi au kuna sukari au kuna chombo cha maji, funika. Huyu mdudu ana tabia, anapandaga juu, alafu anategesha palipo na chakula kile, kama ni mboga au chumvi au unga, alafu anajisaidia pale, na choo chake ni sumu. Na wewe bila kujua pia unaweza ukapika, au kama ni chumvi ikatumika kwa kutumia kile kile choo cha yule mdudu. Anategesha kabisa, maksudi anategesha. Sasa sumu yake inaathiri ngozi ya mtu, na hata ukimuua, kwa sababu yule mdudu ana tabia, kama unapita chumbani hivi, basi ile sehemu unayopita lazima atanata pale. Ile sehemu unayopita, wewe fanya uchunguzi, kama ni kwenye ukuta hivi unapita, basi lazima ima ukipita katika ukuta wewe unashika pale, basi lazima atakuja kukaa pale. Ukishika naye alikuwa yuko pale, bakteria wanabaki katika mkono, wanakumaliza kidogo kidogo wale bakteria. Unakuja kushangaa tu, mbona ngozi yangu naiona haiko sawa, yule mdudu. Kwa sababu akiwa pale ukishika lazima upate athari, lazima utapata athari itakayokuwa imepatikana. Na ana umeme mbaya sana katika mkia wake, ana umeme mbaya sana anapofanya hivi katika mkia wake mdudu yule. Na ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi Mtume kuelezea kwa wanyama wengine. Wanyama wengine anasema uweni tu, kama ni nyoka muue tu, kama nini huwa tu, lakini huyu anatoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukimuua mara ya kwanza unapata thawabu 100. Fikiri. Ukimuua mara ya pili, ukimkosa ukamuua mara ya pili unapata thawabu 50. Ukimkosa ukamuua mara ya tatu unapata thawabu 25. Hivyo ukimuua mara ngapi hivyo? Ni mdudu aliye na matatizo kwetu sisi katika madhara ya kiafya. Mnamuita za kintuntunu saa zingine yuko, na unaweza ukalala Fanya hili somo ninalokuambia, unaweza ukalala na yeye anaenda kwenda kunata ukutani hivi, alafu akawa anakutizama, anaacha shughuli zake zote, alafu anakutizama hasa kwa jicho baya tu, anakutizama. Ukitaka kujitimisha, unamwona anakimbia kidogo, alafu anastop, alafu anakutizama tena, unataka kufanya nini? Ana kiburi, ni katika wanyama wenye vidudu wenye viburi sana. Ukitaka kunania, alafu ana kidogo. Na ukiangalia vizuri anapokimbilia hakimbii kwenda juu ovyo ovyo mpaka azidiwe ndio akimbie kwenda juu. Maeneo anapokimbilia ni yale maeneo ambayo unaweza ima ukapita kwa mwili wako au unaweza ukashika, ndio anapokimbilia. Lakini huwa hakimbii tu ovyo ovyo kwenda kule na nini na nini. Na akipita chini, kwa mfano anapita chini ukakanyaga, basi bakteria wake wanabaki ni wabaya sana. Sio kama tunaelewana vizuri. Mdudu huyu ame